Kwa hiyo unasema mimi nina nini? Una nini mpaka unafundisha? Mimi nina elimu tu. Na naringia hii elimu yangu nilikuwa nayo. Na ndio ninayo hii elimu ndio ninaifuata. Na kuifuata elimu ndio kuiabudu kwenyewe. Yaani kumwabudu, yaani nataka pia niguse hiyo engo. Kumwabudu Mungu sio kumfuata kanisani, sio kumpigia magoti. Kumwabudu Mungu ilikuwa ni kumfuata tu Mungu kila anachotaka. Hiyo ndio ilikuwa ibada. Kama mimi ambavyo mpaka sasa hivi niko kwenye mfumo wa kuiabudu elimu. Yaani kuiabudu elimu ni kukubaliana na kuikubali elimu na kuifuata. Ndio kuabudu kwenyewe huko. Kwa hiyo watu wengi wao wanaabudu, watu wengi wanaabudu, wanamwabudu Mungu lakini hata huyo Mungu mwenyewe hawamjui. Kwa maana kama unamwabudu Mungu na humfuati kile anachofundishwa, huoni kwamba Mungu anakuambia usizini alafu unazini. Na kuzini ni upumbavu, kuiba ni upumbavu, vyote yale kwenye engo za upumbavu. Kwa hiyo sisi elimu, sisi watu tunaabudu elimu, tunaenda mbali zaidi. Hatuishii kuiba, kuzini, kunini. Tunaangalia yale mambo yote ambayo ni ya kipumbavu yakija kwenye maisha yetu yanaweza kutupa madhara. Sisi kwetu hayo ndo dhambi. Hamna dhambi kwetu, dhambi ni kufanya upumbavu. Kwa hiyo ukiamini dhambi ni kufanya upumbavu, unapokutana na upumbavu wowote kwanza unaukimbia na unauchukia. Huwezi kuchangamana na upumbavu. Kwa hiyo mimi huwezi kunikuta ninafanya mambo ya kipumbavu. Hayo mambo yanayofanywa na watu wengine, kwa sababu najua hii ndo tatizo langu na ninaanza kuabudu ile umakini. Sawa. Kuna mambo, kutafuta pesa sio jambo la kipumbavu. Unapowaza ukafanya jambo fulani na likaja likafeli, bado sio upumbavu. Unapambana kutafuta wapi pa kutokea, ni wapi unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo mtu yoyote anaowaza jambo la kutafuta pesa hakuwa mpumbavu. Ndio maana nilitoa video nikasema kwamba wanaoposti video sio wapumbavu. Kwa hiyo mtu yoyote anaowaza kwamba maisha yangu yanaponea wapi na akafanya lile jambo kiumakini, huyo ndio mwenye akili. Watu mwanzo watasema oh, unaimba mziki, mziki ni wa shetani, mziki ni nini? Mwisho ataanza kusema Mungu mbona unawaangalia mashauri ya waovu. Umeona? Yaani wao wamekaa wamebweteka, muovu amepenya, amewaza jambo lake la kiovu hilo amelitengeneza vizuri akawauzia nyinyi mnaojiita ni watu wa Mungu. Huyo sio mpumbavu. Huyo yeye ana akili. Amefanya kile ambacho kilikuwa ni staili yake kufanya. Katumia akili yake, sio mpumbavu. Na ndio maana anawauzieni nyie huo uovu. Na nyie mnanunua. Nyie ambao mnajiita ni watu wa Mungu. Mkaanza kumdiscuss Diamond ni muovu. Diamond sio muovu, ana akili. Katumia staili zake, katumia chochote. Muziki wa Bongo Flava ulikuja kama akili. Mtu akawaza nikifanya nini ili niweze kushika pata pesa, niwauzie jamii hicho nitakachokifanya. Na kikaja kikamsaidia. Ila nyie wapumbavu ndio mnabidi kuamua, mnazidi kusema kwa nini Mungu unawaangazia mashauri ya waovu? Hapana, sio muovu. Muovu ni wewe ambao umekaa umebweteka, unawaza masuala ya uovu. Uovu ni upumbavu. Ukiwa mvivu ni mpumbavu, ni dhambi, ni muovu wewe. Ukiwa unatumia hela zako uweke akiba ni muovu wewe. Ukiwa una focus kutafuta hela ulei familia yako, uwajali watoto wako, uwafundishi kitu ambacho ni cha umuhimu, wewe ni muovu. Kwa hiyo uovu uko kwenye engo nyingi. Uovu sio vile ambavyo mnajua tu nyinyi. Kwa hiyo Suleiman ndo alionyosha maelezo vizuri pale kwenye kitabu cha Suleiman, ukienda kusoma Mhubiri 7 mstari wa kama wa 20 pale, anasema uovu ni upumbavu. Yaani dhambi ni upumbavu. Kwa hiyo ukijua hili jambo la kipumbavu unatakiwa uliache, ndio uovu wenyewe huo. Kuna mtu unafanya uovu mwingi sana hujui kwamba huu ni uovu.